Ni katika kujitafuta tu kimaisha, kwa sababu nilishafanya vitu vingi, lakini mwisho wa siku nikaja kuhamia kwenye hii biashara ya viatu.
Safari yako, mafanikio na zipi ambazo zilikuwa ni changamoto ambazo zinakukwamisha wewe?
Hii biashara mpaka imefikia hatua ya kufungua duka, nilianza kuuzia online. Nilikuwa na posti tu picha Instagram, wateja wakitaka nawapelekea, lakini mwisho wa siku nilikuja kuamua kufungua duka kwa sababu ya changamoto ya mteja aamini kwamba ni kweli unauzia online ya kutumia hela umpelekee kiatu. Sasa changamoto nimekutana nazo nyingi sana kwa sababu hii biashara ilikuwa ni mpya, sijawahi kuwa na uzoefu. Kwa hiyo nilikuwa naleta bidhaa ambazo sina uhakika kama mteja ataipenda au hatoipenda. Kwa hiyo mwisho wa siku nilikuwa nabaki na viatu vingi sana dukani. Ili kuviforce viondoke nauza bei ya hasara viondoke. Hizo ndo changamoto kubwa kubwa ambazo nilikuwa nakutana nazo mwanzo.
Ni kwa namna gani biashara hii imekusaidia kuendesha maisha yako ya kila siku?
Kikweli imenisaidia kwa ukubwa sana ambao hata siwezi kuelezea. Mimi sasa hivi hapa nina familia, nina watu ambao wanafanya nao kazi au ambao tunasaidia nao kuuza hapa dukani, wafanya kazi zaidi ya 10, na wote tunategemea biashara hii.
Ni kwa kiasi gani kutumia mitandao ya kijamii kumekuongezea soko au kukuza biashara yako zaidi tofauti na hapo awali?
Mitandao ya kijamii ukiitumia vizuri ina faida kubwa sana. Yaani mimi naweza kusema kwa asilimia labda kama 80 hivi, mitandao ya jamii mimi ndio imenipush mpaka kufika hapa nilipofika mimi, hasa Instagram. Kwa kuposti tu kule, nikiposti kule wateja wanaona, wananitafuta duka liko wapi, wanakuja. Swala la kusema kwamba unakaa utegemee sijui ajira na nini vitu kama hivyo, hamna. Unatakiwa kuwa mbunifu, kujaribu jaribu kufanya vitu. Yani biashara jaribu kufanya biashara yoyote ile. Kukaa tu nyumbani usubiri kuajiriwa sijui umesoma nini, hamna maisha hivyo sasa hivi.